Asante sana Mheshimiwa Caleb, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, na watu wa hapa Soi, hamjambo? Shangwe, shangwe tugu. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nisalimie hivi, nimetoka mbali sana. Nikitaka kusema nimetoka selo jana hapo kwa jela, na kuna hizi za zinaitwaje hizi za kichwa? Chawa. Mwe msoka soka kidogo ndio msimwagikiwe na chawa. Na yule mtu atamwagikiwa asinilaumu mimi. Unajua nimeshangaa sana kusikia ati watu wanachukua mandege kwenda huko Kisii, na najua wanabiashara huko Nairobi wanafanya harambee kujenga choo huko katika Kilimani Police Station pale nilishikwa. Yaani nataka kumwambia Waziri Matiang'i, hiyo pesa ya mandege kwanza jenga choo hapo Kilimani, ndio wafanyi biashara wasifanye biashara harambee ya kujenga choo. Ni aibu, aibu sana. Lakini aibu zaidi ya choo ni kuona serikali mzima ikipewa amri ya mahakama wanakataa kufuata. Mimi kama kuna mtu alinionyesha, watu wale ambao walinionyesha kufuata sheria Kenya hii ni Rais Uhuru Kenyatta na huu Mheshimiwa William Ruto hapa. Mwaka wa 2002 mimi nilikuwa na Kibaki, tukawanyorosha. Jamani, walikubali hata kama hata kura hazikuwa zimemalizwa kuhesabiwa, wakakubali wameshindwa kama wangwana. ICC alikuwa rais, alikuwa makamu, lakini wakanyenyekea sheria, wakasema lazima wafuate sheria mpaka mwisho. 2017 tumeshinda uchaguzi mwezi wa nane, mwezi tarehe 8 mwezi ya saba, ya nane, tukanyang'anywa mchana. Mimi ni kama ni mimi singekubali kurudia uchaguzi, sababu mimi ni damu ile joto. Lakini hawa wakatuambia tukubali, sababu mahakama lazima iheshimiwe. Mimi siamini serikali ya Jubilee inaweza kuwa wakati tuko karibu kutamatisha hii safari kuanza kukataa mambo ya mahakama. Na serikali ya Jomo Kenyatta, na mimi ile kiti nimekalia saa hii ilikuwa imekaliwa na Jomo. Hata hizi viatu ni yeye aliniachia, sio za kununua kwa bata, ni za Jomo. Hakuna siku Jomo ashakataa uamuzi ya koti. Moi, na sisi tunasema Moi hii, Moi ile, hakuna siku Moi alikataa uamuzi wa koti. Kibaki, hakuna siku Kibaki alikataa uamuzi wa koti. Jamani, mnataka serikali ya Jubilee tuingie kwa historia, sisi ndio wa kwanza kukataa mambo ya koti? Si ni aibu? Hata Miguna, hata kama ni nani, hata kama ni nini, sisi sote ni Wakenya, na kama koti imesema lazima ifuatwe. Juzi mimi nikapewa bail na koti OCS, na ndio ameadresiwa hiyo barua, ananiambia sijui Harambee House lazima kwanza iongee. Jamani, tumefika hapo kweli? Na mimi nauliza, si una ubaya na mtu, nauliza kwa kunyenyekea. Unajua, mara ya mwisho nilikuwa hapa, nilikuwa naenda kufanyia Joshua Arap Sang harambee hapa Sehemu, na nimepata huko mpaka barabara zimejengwa, upande ule mwingine kwa Mheshimiwa Caleb zimejengwa. Jamani, tulikuwa tumeenda vizuri sana. Ile sasa story yetu ya kawaida ni ya barabara, ni ya maji, ni ya stima. Hii story yote ya barabara sasa imeanza kuwa BBI, madege, nini. That is where the rain started beating us. Wakati tukimaliza kazi miaka 5 na stima, tumalize kuunganishia wananchi, tumalize maji. Sasa story ni BBI, mambo ambayo haina maana. Na mimi nataka kusema hadharani, Nikiwa huko jela, kuna mtu alinionyesha vile kulienda huko Kisii. Let me say, for avoidance of doubt, what I saw in Kisii had nothing to do with BBI. It was a launch of a presidential campaign for 2022. Niliona hapo lineup ya Raila, sijui tukakuwa na makamanda, ati prime minister wake ni Matiang'i, ati na running mate yake ni Waiguru, na hiyo ni haki yao. Mimi sina shida na hiyo. I have only two problems. Problem number one, don't mix it with BBI, sababu hiyo ni kisingizio. Kama hiyo ni ticket, me I offer to print for you posters na t-shirts ya Raila na Matiang'i na Waiguru free of charge. Lakini msema ni BBI. Hiyo ni haki yenu. Kitu ya pili, msilete makasiriko sisi tukijipanga nyuma ya William Ruto. Because nyinyi tumempea haki yenu. Unajua Joshua katika Biblia aliomba Mungu akamwambia, wewe Mungu, simamisha hii jua nipigane na hawa Wakanani ndio niwashinde. Na Mungu akamsimamishia jua. Joshua hakuficha kwa nini jua inasimama, hakuleta mambo ya BBI katika hiyo story. Alisema wazi, hii jua isimamishe ndio niweze kushinda hawa. Kwa hivyo wewe Raila, kama unataka kushindana na William Ruto, usianze kusema BBI, sababu unajua nini inaendelea sasa hii. Raila amemroga rais wetu. Amemroga, anamwambia wewe wacha nifunge William Ruto mikono na wewe umfunge miguu, mimi ndio nimalize kazi. Pia halafu atakuletea demands mingi mingi mingi, ukikataa mwishowe ataleta fujo Kenya hii. Si mnajua party leader wa Jubilee ni nani? Si ni Uhuru Kenyatta? Si mnajua party leader ya ODM ni nani? Si ni Raila? Yaani sisi tutaenda uchaguzi na commissioners watachaguliwa na Uhuru na Raila. Uhuru anaenda zake nyumbani, Raila ni candidate, halafu tukubali kama wajinga. Sahau vile mlisahau kunyonya jameni. Sahau. If that is the BBI you want, sahau hiyo. Na hii mambo ya kusema tunataka ati powerful prime minister. Ni powers prime minister hii. Na hatuna shida nayo. Ni ya kuleta powers ama ya kufanya kazi. Kama ni ya kazi tunasema, hata Biblia inasema kazi ni mingi na wafanyakazi wamekosa ndio wachache. Wanataka hii ile prime minister ilikuwa inasumbua Raila, alikuwa anasumbua Kibaki, waturudishe hapo. That is the only thing they want in BBI. Ndio wanataka kurudi kwa mwananchi. Na viongozi wa kanisa ile ingine ambao wanataka kurudi kwa wananchi ndio waweke hii BBI, hii maneno ya kuweka limit kwa mchango ya kanisa ndio wanataka kuweka. Hakuna kitu hiyo, mambo mawili. Powerful prime minister and putting a limit for church harambees, ndio sababu wanataka kuleta hiyo katiba ya kubadilisha mambo ya Mungu. Nyinyi watu ya Rift Valley, sisi huko Mount Kenya, na mnisikize vizuri, sababu tumesema tutaunga mkono William Ruto, sio favor tunamfanya. In fact yeye ndiye anatusaidia, anatukomboa kutoka kwa minyororo ya ukombo. Huh? He is the one who is saving us from the yoke of colonialism and domination. And we are grateful, Your Excellency. We are not doing you any favor for that. Ile minyororo tulikuwa karibu kujikomboa kutoka kwa Raila Odinga, tukamshinda 2013, tukamshinda 2017 mara moja, tukamshinda 2017 ya pili. Wakati tunapiga magoti tuambie Mungu asanti kwa kutuondolea huyu ibilisi, sijui mlango gani alirudi. Na sasa yeye ndiye kwa nyumba. Sasa sisi tuko nje. Sasa mimi tunalala sela. Mimi ambaye nilizunguka Kenya mzima, Nikimwombea Uhuru Kenyatta na William Ruto kura. Nilikuwa kwa huyu Didmus Barasa huyu hapo Chwele, nikapigwa na mawe. Nilikuwa hapa Kisii, hapa Daraja Pili, nikakula mawe. Nilikuwa huko pahali inaitwa Chumvi Ukambani, nikakula mawe. Sasa hii sio Raila analala kwa sel, ni Moses Kuria. Shame, shame, shame. Mimi sasa ndio nalala kwa sel. Baada ya kusema wembe ni ule ule, kumbe ni wembe ya kunifungulia mlango ya sel ndio niingie huko. Lakini mimi nakwambia, sisemi ati lazima ati William Ruto atashinda. Akienda kwa upinzani tutaenda na yeye. Bora haki and human dignity na heshima idumu Kenya hii. And today I'm announcing, today is a new phase in this battle. Maneno ya kudanganyana, maneno ya kuambiana uongo, maneno ya mtu kudanganywa ati mimi sisimami na mtu anasimama, hiyo tumekataa. And I want to assure you, 99.999% ya watu wa Mount Kenya watapigia kura huyu muungwana. Sasa mtaanza kuona vitisho. Mimi kushikwa ni mwanzo. Kesho wanataka kuleta fujo huko Nairobi ndio watupige risasi. Mnajua every time is mambo ya katiba, kuna watu wanakufa. Si mnakumbuka mtu alikuwa anaitwa Odhiambo Mbai katika ile ingine? Please, Mr. President, we love you. In 2007, 2008, and tukaapa ya kwamba Jubilee ni ile alama, ni ile ishara ya kusema ya kwamba hakuna mtu atamwaga damu yake Kenya hii kwa sababu ya siasa. Don't take us back there, because tuliapa mbele ya Mungu na mkapiga magoti na mkaombewa, na every day tunaweza kusahau, footage inaweza kutoka kwa television, magazeti pengine alifunga nyama, lakini Mungu asahau, na tuwezi kumdanganya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jamani, huu ni mwaka mpya. Mimi mwaka uliopita nilisema ninyamaze, pengine kuna mambo mengine imepangwa, sikufanya hata siasa. Juzi tu kwenda mikutano miwili mitatu na William Ruto, matokeo ni kwenda kwa jela. Na mimi nasema kama hiyo ndio makosa ya kuungana na William Ruto, mnifunge permanently, sababu hapo sitoki. Ndio nimesema kama hiyo ndio makosa. Kamanda juzi alisema ati hata mawaziri ya Mount Kenya ya Uhuru ni gunia. Ateule mtu tu ameshikilia serikali ya Uhuru ni Raila. I want to tell you, Mr. Kamanda, kama Raila baada ya kumshinda mara tatu ndio ameshikilia Uhuru Kenyatta, wacha serikali ianguke kama ni hivyo. Na pili, ati anasema ati Raila ati baada ya Uhuru kumaliza kazi ndiye tu anaweza kumprotect Uhuru Kenyatta. Mimi nauliza Rais Uhuru Kenyatta, unaprotectiwa kwani umefanya nini? What have you done? Tumeshinda na wewe miaka yote. Yaani kwani kuna wakati tulikuwa tumefanya ile shindano ya kufanya tulale? Kwani kuna kitu tulifanya? Na tumeshinda hii miaka yote na wewe. Na hakuna makosa tulifanya. Which protection do you need? And in any case, even if you need protection, katiba ile iko ina protect kila mtu, mzuri na mbaya. Why do you need protection from Raila? Why would someone go and saying, na wacha nikuambie, kama kuna mtu anayebaya mtaishi mpaka ukuwe miaka 100 karibu na Daniel Arap Moi, ni hii timu unaona hapa, sio Raila. Raila atakumaliza asubuhi.